Hawezi kupokea baba wewe, hawezi.
Niko uwanja wa Benjamin Mkapa, kijana wangu, chawa wangu unajua.
Amepokea kweli?
Na
Baba mchome.
Tunaangalia burudani. Mwangalia mwanaume kama kijola au elewe timu ya mpira wa miguu. Sheria ya kwanza lazima uwe na jezi original, alafu unaenda kuishabikia timu yako ukiwa na jezi original.
Godi, tumzungumzie kiwango cha Pacome. Unamwona leo kwanza amefunga goli matata kabisa, lakini bado anapiga pasi sahihi na kila kitu anachofanya uwanjani ni sahihi.
Pacome one of the best midfielder katika nchi yetu. Haikuwa kwa bahati mbaya kwamba yule ni MVP wa ligi ya Ivory Coast. Alikuwa na kiwango kikubwa na alikuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo wakati kutoka kwake, Aziz Ki ndio mchezaji ambaye kwenye kikosi chetu timu pinzani wakija, mchezaji wa kwanza kuangaliwa naye. Wanamjazia watu wangapi kwa kumkaba watu wengine. Kwa hiyo hata hapa unavyoona MVP wa msimu hii naliwaambia leo, lishikeni Stephane Aziz Ki Magician.
Kuna watu walikuwa wanafananisha Pacome na vitu na wachezaji wengine.
Hao madunduka na wanaodunduka chana nao. Unajua mtu mwenye udunduka na utindio wa ubongo. Yaani huwezi kuanza kukaa ukamfano hivi wewe kwa mfano Chama na goli moja kwenye ligi, Azizi ana goli 9. Unafananisha nini hapa? Wewe huoni kama mtu anakaa na udunduka wake? Kwa mfano Pacome hapa namna ambavyo ana dribble, speed, pasi, maamuzi, unaanzaje kuanza kusema Chama anafananishana na Pacome? Yaani wewe huyo mtu huoni kama anadunduka? Kama madunduka mengine jana nayo Onana kupiga kile vigoli vyake viwili moja, huo ni udunduka wanao, na kwa sababu ni madunduka family wache na udunduka wao. Wananchi hao wanaona kwanza kukompea mchezaji wa Yanga na wa madunduka, washaelewa wale madunduka wachezaji ya chini kukompea.
Anasema kwamba Ayubu Lankred mmoja sawa na Djigui Diarra 10 kutokana na alichokifanya jana.
Wananchi, tuseme inna lillahi. Ukimwona mtu anamfananisha Diarra na yule ubuyu nini? Umesema ubuyu ayu?
Lankred Ayubu.
Lam nini?
Ayubu Lankred.
Lankred, Sulamkred, ubuyu. Ukimwona mtu anamfananisha ubuyu sijui na Djigui Diarra screen protector, inna lillahi, huyo mtu ana msiba mzito kwenye kichwa chake, ana macho ya giza, ana matatizo. Mtu ambaye anajua boli hivi Diarra alivyoswipa, kwa mfano ule ubuyu si ndo miguu yake make imekaa kama uza duka, yani miguu yake imekaa ndani, yani kama miguu ya nani ya bata, yani imekaa kama bata hivi. Diarra ni sweeper, si unanielewa? Leo kuna mali yani kazima mbele ya striker wa Medeama, striker ambaye kwenye timu ya taifa ya Ghana wanaitwa wachezaji wa Ulaya 26, wanabaki wanne, alafu wale wanne wanaitwa wandani. Yeye yumo striker wa Medeama yule. Leo hata mkiingia kwenye mitandao yenu ya kijamii kaangalieni kapteni wa national team ya Ghana Andre Ayew mposti anamtakia mchezo mwema huu wa Benjamin Mkapa. Yaani Ayew kaka kwenye kideo anasubiri kuiona timu yake kutoka Ghana ikifanya vizuri dhidi ya Yanga. Alafu Djigui Diarra achukua mali na kifua anazima ngoma chini apiga pasi ndani. Huyo Ayubu ashai kupiga pasi namna hiyo. Hata akidaka, yani yeye kazi yake ni kurusha tu. Siku akipiga na mguu katoa nje.
Umetisha.
Usiku mwema.